Wananchi wa Puma na Watanzania wanaotufuatilia duniani, maana mkutano huu uko live, unafuatiliwa na maelfu na mamilioni ya Watanzania wakitaka kumsikiliza kiongozi wao ama kumsikiliza kiumbe cha ajabu kinachotembea kimepigwa risasi 16 mwilini, lakini mwamba anadunda. Yuko hapa kiumbe cha ajabu ambacho nyinyi mna bahati kwamba ni kaka yenu, nyinyi mna bahati kwamba ni jirani yenu, nyinyi mna bahati anaweza kuwa ni baba yenu, anaweza kuwa ni mdogo wenu, anaweza kuwa ni binamu yenu. Tundu Antipas Lissu yuko nyumbani, amekuja kutoa ushuhuda wa Mungu aliyeweza kumwokoa na maombi yenu, maombi, michango mlioifanya. Leo yuko hapa, yuko imara kabla hajapigwa risasi tarehe 7 mwezi wa 9. Yuko hapa kuambieni juu ya maisha ya Watanzania. Yuko hapa kuambieni Chadema tunafikiri nini juu ya maisha yenu. Yuko hapa kuambieni kwamba mabadiliko yanawezekana. Tuache uoga, tusikubali kutishwa. Hawa CCM wameshachoka. Hawa CCM haijalishi ni mwenyekiti wa kitongoji, ni mwenyekiti wa kijiji, awe ni diwani, awe ni mbunge, awe rais wao, hawana kitu cha maana tena wanaweza kukifanya kubadilisha maisha wa Tanzania, bali wamebaki kuneemesha matumbo yao na familia zao. Nyinyi mtaendelea kupigika usiku na mchana. Mnahitaji mfanye mabadiliko. Hakuna jambo la maana CCM watafanya. Awe ni Samia, awe ni mbunge wao Kingu, madiwani wao. Nchi hii inaongozwa na CCM miaka 60 tangu tumepata uhuru. Tunalia elimu duni, tunalia umasikini, tunalia hakuna afya bora, tunalia ushuru, tunalia maisha magumu, tunalia watoto wetu, vijana wetu hawana ajira. Leo ukiweza kuangalia sura za Watanzania hapa Puma, unashindwa kutofautisha nani kijana nani mzee, wote sura zinafanana. Tumechoka kinoma. Hamna, huwezi kujua nani mzee, huwezi kujua nani kijana, huwezi kujua nani mwalimu, huwezi kujua nani polisi, labda mpaka avae mavazi na uniform zao, huwezi kujua daktari ni nani. Kila mtu amechoka na kila mtu anapigika kwa nafasi yake. Hiyo ndio CCM imetufikisha mahali hapa. Tunahitaji tuungane kwa pamoja, tunahitaji kuwa sauti moja, tunahitaji kuwa nguvu moja. Hamuhitaji kuogopa, kwa sababu mkiendelea kuogopa mtaendelea kuumia zaidi. Mkiendelea kuogopa mtaendelea kuteseka zaidi. Nyinyi ni wakulima na Mungu amewapa ardhi yenye rutuba. Mnalima mazao mengi, mnalima alizeti, mnalima mahindi, mnalima mtama, mnalima kitunguu, lakini ukienda huko unapambana, serikali haileti vipembejeo, lakini ushuru unakusanywa, ng'ombe mnafuga, hakuna malisho. Ng'ombe zikijaribu kwenda mahali pengine, kumekuwa na migogoro ya kulima na wafugaji. Nani mwenye nafuu? Mwalimu kikokotoo kimemkamata, polisi kikokotoo kimemkamata. Hivi nani mwenye nafuu ya maisha haya chini ya sisi ya miaka 60? Nani mwenye nafuu? Kama kuna watu wana maisha mazuri, kama kuna watu wana maisha mazuri ni mafisadi. Kama kuna watu wana maisha mazuri, watoto wanasoma shule nzuri, hao ni wale CCM. Wale CCM wale. Ama wanasema jogoo limewika, twende Dodoma, nyinyi mnabaki Puma hapa. Wao wanaitana twende wapi? Dodoma. Nyinyi hapo washikaji mmekaa hapo. Mnapigwa sound. Umepewa kikubwa sana ni mabango haya yanapendeza haya.
Mmepewa kikubwa zaidi, mnapewa kofia, t-shirt na kanga na viremba, biashara imekata. Nani anayeweza kusema kwamba hayo ndo matatizo ya watu wa Puma? Nani anaweza kusema kwamba haya ndo maisha ambayo mnastahili? Umasikini huu tulionao, ujinga huu tulionao, sio kweli kwamba ni Mungu amekusudia. Sio kweli kwamba tunastahili kuwa na maisha haya. Tunahitaji tukubaliane kwamba haya maisha tunaweza kuyabadilisha wenyewe kwa kufanya maamuzi. Tunahitaji kuacha ushabiki. Watu mnashabikia siasa, utafikiri mnashabikia Simba na Yanga. Kila mahali nimewaambia Watanzania, acheni kufikiri siasa ni kitu kibaya. Ukicheza na siasa unacheza na maisha yako. Ukicheza na siasa unacheza na biashara yako, unacheza na ufugaji wako, unacheza na ukulima wako, unacheza na ufanyakazi wako. Ukicheza na siasa unacheza na maisha. Mnachagua kwa ushabiki, lazima mtaumia. Mnachagua kwa sababu ya rushwa, lazima mtaumia. Mnahitaji kusimama, mchague viongozi wenye dhamira iliyo njema, na ndani ya Chadema tunao hao viongozi akina Lissu na wengine walio wengi. Peoples, tunahitaji mfanye mabadiliko. Mko tayari? Tunahitaji muungane na Chadema katika mikutano hii tunayoifanya. Pia tunaendesha zoezi la kusajili wanachama za kidigitali. Tunapata kadi mpya za Chadema. Tunatoa wito kwa Watanzania na watu wa Puma na Singida Magharibi, jitokezeni mjiandikishe ili mpate kadi za kidigitali za Chadema, ili tujiandae sawasawa na uchaguzi wa mwezi wa 10 wa serikali za mitaa. Tunajua 2019 walituibia, waliiba uchaguzi, wakafuta wagombea wetu. This time around tumejiandaa, tutawapelekea moto hawajawahi kuona. Peoples, mko tayari? Msiogope. Mheshimiwa Makamu, nikukaribishe uzungumze na watu wako. Ametoka. Nilichokuwa ninasisitiza kwamba kadi za kidigitali, naomba hiyo kadi ya kidigitali, ili watu watakapokwenda kujiandikisha, tunafanya sensa ya wanachadema. Kadi ya kidigitali ni kama hii, ni kama ya benki. Utapigwa picha, utajiandikisha, utalipia shilingi 2500. Uchaguzi utafanyika kwenye matawi, kwenye misingi kwa maana ya kitongoji, kwenye kata, kwenye jimbo. Ndani ya Chadema tunataka tupate viongozi watakaokwenda kujiandaa kusimamia serikali. Msiogope wala msitishwe. Kuna watu wanazunguka, kuna watu wanawatisha. Kama kweli CCM wanaleta maendeleo, kwa nini wanatisha watu? Kama kweli CCM wanapendwa, kwa nini wanabeba watu kwenye maloli kama vile vifurushi? Kama kweli CCM inawapenda ama inawajali ama inaleta maendeleo, kwa nini watu wakamatwe? Kwa nini watu wauawe? Kwa nini jeshi la polisi hamchukue hatua? Jeshi la polisi, kama ni kweli huyo mtu alihusika kuua mtu wetu, kwa nini mpaka leo yuko barabarani? Hii damu haitawaacha salama, haitawaacha salama. Mnahitaji wote mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe, mpate kadi zenu. Tuna vijana tumewaleta hapa, watafanya kazi hiyo usiku na mchana, na mjitokeze kugombea mpate nafasi ndani ya chama chetu. Sisi Chadema hatugawani vyeo, tunagawana majukumu. Njoni mchukue, njoni mpate majukumu ili mkitumikie chama chetu. Peoples, tunapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kila mmoja wetu, na tarehe 1 mwezi wa 7 kutaanza uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Naomba Watanzania wote mjitokeze bila kujali itikadi za vyama.
Tume ya uchaguzi itakapotangaza rasmi kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, nendeni mkajiandikishe. Wale vijana waliofikisha miaka 18 na kuendelea, nendeni mpate vitambulisho. Hivyo vitambulisho ndio vichinjio vya kushughulika na hao manyang'au. Bila kuwa na kitambulisho, tutaendelea kulia usiku na mchana, maisha magumu, ushuru. Haya mambo yote yatawezekana ikiwa tutaamua kufanya maamuzi na tukatumia haki yetu ya msingi ya kujiandikisha na kupata vitambulisho. Ndugu zangu wa Puma, tumeelewana? Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, karibu sana.